Waheshimiwa madiwani, watu wenye silaha ambazo wanazimiliki kinyume cha sheria wengi tunaishi nao. Nasema tunaishi nao kwa sababu kipindi cha mwaka jana mwishoni kuliibuka wimbi la uwindaji haramu wa tembo katika wilaya yetu ya Namtumbo. Kwa umahiri mkubwa wa vyombo vyetu vya usalama, hilo wimbi liliweza kudhibitiwa. Lakini ukiangalia kwenye kufanya hivyo ni watu ambao wamo miongoni mwetu. Sasa lazima tuongeze juhudi za kutafuta taarifa za kiintelijensia zitakazotuwezesha kuwafahamu watu kama hawa na kuwachukulia hatua. Sasa wakati ule tunaposema hiyo ya mwaka jana mwishoni na mwanzoni mwa mwaka huu, walielekeza juhudi zao katika kuwinda wanyama wetu au wanyama pori. Huwezi kujua baada ya hapo wataelekeza wapi. Wanaweza wakatugeuza na sisi tukawa sehemu ya mawindo yao. Sasa lazima tuchukue hatua na tuchukue tahadhari. Tuwaeleze wananchi wetu pale mnapokuwa na mikutano ya hadhara kwamba hilo wimbi kama halijafika, tusisubiri mpaka litokee ndio tuseme tuchukue hatua ya kuwabaini. Serikali imetoa msamaha kwamba mpaka kufika mwisho wa mwezi huu wa 9 watu wanaweza wakasalimisha hizo silaha bila kuchukuliwa hatua yoyote. Lakini baada ya hapo msako ukianza au ubainifu ukitokea kwa wale ambao wanamiliki hizo silaha kinyume cha sheria, na yawezekana zikaja kutumika kwa matukio yasiyo sahihi katika jamii yetu, adhabu yake sheria ndo inajua ni nini watastahili watu kama hao. Naamini kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, mheshimiwa madiwani, hili tutalifikisha kwa wananchi wetu na tutalifanyia kazi, maana tokea tumelitangaza kupitia kwa viongozi mbalimbali hasa chini ya jeshi la polisi, mpaka sasa hivi hatujapata hata silaha moja iliyosalimishwa.
Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imetangaza msamaha kwa watu wanaomiliki silaha. Kwa hiyo tunatoa wito, msamaha huu umeanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 2022 na utakoma tarehe 31 Oktoba 2022. Mwananchi yoyote ambaye ana silaha na haimiliki kihalali aisalimishe kwa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kata, kwa shehe au kwa padri au kwa mchungaji, kiongozi yote wa kidini, lakini hata kwa mzee yoyote anayeheshimika katika kijiji asalimishe pale, au kituo chochote cha polisi, hatachukuliwa hatua zozote. Kwa hiyo tunatoa wito kwa kila mwananchi ambaye anamiliki hiyo silaha.